Katika shamra shamra za kuelekea maadhimisho ya miaka 55 ya mapinduzi ya Zanzibar, wafanyabiashara mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania wameelezea kufurahishwa kwao na maonesho ya tano ya biashara, huku wakisema kuwa maonesho hayo yamevunja rekodi ya maonesho yote ya biashara yaliyowahi kufanyika visiwani humu. KTV imetembelea maonesho hayo katika viwanja vya Maisara na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara, na hapa wanaeleza.
Nimekuja kwa ajili ya sherehe za Mapinduzi Zanzibar, kuja kuwakilisha kampuni yangu au kiwanda changu kwamba nafanya kitu gani. Na pia kitu kingine ambacho kimenileta huku ni kujifunza na kupata fursa kwa wenzangu kwamba nini wanafanya, na pia na wao waangalie mimi nini nafanya. Kwa hiyo tunabadilishana. Na nimekuwa mara nyingi nakuja Zanzibar, kwa kweli naona kadri ninavyotembea, si Zanzibar tu, hata maonyesho mengine kuna kiwango ambacho mtu naongezeka kwa kukua. Changamoto kama changamoto, kama mtu mwenye kiwanda zipo. Kwanza kabisa unakuta mara nyingine hata kwenye kusafiri, tunapokuwa tunavuka labda kuja huku, kuna vitu vile vya searching, kulipia lipia na nini, mara urudishwe ushiko faini, ni vitu vya kawaida kwa sababu serikali yetu inataka tuchangie pia mapato.
Maonyesho haya ya biashara tumeingia kwanza kuja kujitangaza, lakini vile vile kuyaenzi miaka 55 ya mapinduzi ya Zanzibar kwa jinsi yalivyoanza na hadi sasa, kwa sababu ukilinganisha toka yalipoanza vitu kama hivi ilikuwa hamna, lakini tumejiongeza sisi wenyewe, tumefanya sisi wenyewe na mpaka sasa hivi tumefikia tuko international. Kwa hiyo tunajivunia na ni mazuri.
Tunashukuru kwamba miaka 55 ya mapinduzi imejaribu kutizama pia katika hili swala la madawa ya kulevya. Kama ambavyo tunaona takwimu zetu mpaka sasa ni kwamba tulikuwa katika sehemu si nzuri, lakini kadri tunavyozidi kwenda, Tume ya Uratibu wa Madawa ya Kulevya tunapata takwimu kwamba kwa asilimia 49 tumeweza kufanikisha kupigana na hili jambo katika kudhibiti na kuratibu. Pia kama tunavyoona takwimu za mwaka 2015 chini ya ofisi ya kimataifa ya madawa ya kulevya na mambo ya uhalifu, ilionekana kwamba asilimia kiasi idadi ya vijana 7,000 mpaka 10,000 katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba wanateseka na madawa ya kulevya, 3,200 wakiwa wanatumia syringe. Kwa tunaona ni kiasi gani kwamba hapo kuna maambukizi ya madawa ya kulevya. Lakini tukiazimisha haya maonesho ya miaka 55 ni kwamba serikali yetu chini ya tume na ofisi ya pili ya makamu wa rais kuna kazi imefanyika, na huu ni udhahiri kwamba unaweza ukashuhudia sisi ni baadhi ya watu ambao tunabeba ujumbe na tuko tayari kwamba kuungana na serikali yetu na jamii kwa ujumla kuendelea kupiga vita matumizi mabaya ya kulevya na kuhakikisha kwamba vijana wetu wanarudi kukaa katika mstari.
Bidhaa zetu ni nzuri, tunazipenda na watu wengi wanazipenda kwa sababu watu wengi wamepata mwamko kutokana na bidhaa zetu. Vile vile watu wengi wamepata kujiajiri kutokana na shirika letu hili la ZSTC, kwa sababu kwenye karafuu watu wengi wamepata kusomesha watoto wao wenye mikarafuu, vile vile wamepata kujenga majumba, wamepata kufanya kila kitu ambavyo vitu vya muhimu wanavyojikimu katika maisha yao. Alafu vile vile kwa upande wa kitaifa na kimataifa, yani soko letu limekuwa kubwa kwa sababu limetambulika nchi nzima, ndani na nje ya nchi, kwa sababu wateja wetu wengi wapo Dubai. Waarabu wengi sana wanachukua hizi bidhaa na hata nchi nyingine pia wanachukua. Tuna wateja wetu wakubwa ambao wapo China, wapo Dubai, wapo India, wanatumia karafuu zetu. Karafuu zetu ni za kipekee, ni nzuri, hata ukiitesti ladha yake iko vizuri tofauti na karafuu nyingine.
Maonesho ya biashara hufanyika kila mwaka visiwani humu na ni kwa mara ya tano sasa. Maonesho haya yamekuwa yakiboreshwa awamu kwa awamu kulingana na mahitaji ya jamii na wafanya biashara. Maoni yako ni muhimu kwetu, tutumie kupitia comments. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.